Kipindi cha lala salama katika suala zima la maandalizi ya mkutano wa hapo kesho mjini Nakuru. Pitapita zetu mjini humo zinaonyesha maandalizi yanakaribia kukamilika. Jambo linalotoa mguso wa kipekee ni hatua za kiusalama zilizochukuliwa na vyombo husika.
Express vehicles au peke yao ndio wataruhusiwa kupita through, lakini watakuwa wanapita through the highway. They will not be allowed to reroute kuingia town.
Hata hivyo, wakazi wa mji wa Nakuru licha ya kumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, wana ombi moja tu.
Ati tusiingize magari yetu hapa ambaye tunapaka hapa ya taxi within the town. Hiyo itatuumiza sana kwa sababu sisi tunategemea hizi gari za taxi.
Tuachiliwe tufanye shughuli yetu kama kawaida, kwa sababu tunajua kwamba rais anakuja mahali ambapo ana wafuasi wa kutosha na hapa ni kama nyumbani kwake.
Gavana wa kaunti ya Nakuru pamoja na baadhi ya wanasiasa wa kaunti hiyo wanasisitiza kuwa mkutano wa hapo kesho katika uwanja wa Afraha unalenga kuwashukuru wa Kenya kwa kusimama bega kwa bega na wale wote waliokuwa wakikabiliwa na kesi kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai ICC na kutahadharisha wale wanaopanga kutumia mkutano huo kwa manufaa yao ya kisiasa.
I'm wondering why he's doing so many things from France, but he's doing it because I am sure he has not made a full disclosure, but he's meeting the external owners of ICC. He was the head of the local component of the ICC project.
Pamoja na hayo, wakazi wa mji wa Nakuru wana mtazamo gani kuhusiana na mkutano wa hapo kesho?
Msamaha. Tunaomba msamaha.
Huku haya yakiwa ni ya huko Nakuru, hapa mjini Nairobi viongozi wa muungano wa Jubilee wamekutana na waandishi wa habari na kusisitiza kuwa mkutano wa hapo kesho ni shirikishi na wala si kwa sababu ya mtu mmoja au wawili. Viongozi waandamizi wa Jubilee wamemkemea waziri mkuu wa zamani Raila Odinga ambaye amenukuliwa akisema kuwa mkutano wa hapo kesho ni sawa na kuwadhihaki waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi, Nairobi.